Ndugu wananchi, nina jambo ambalo nimeona nilifikishe kwenu na ni jambo ambalo lina manufaa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania na pia wananchi wa Ngorongoro. Sasa mimi kama mkurugenzi nimeona nilete taarifa hii kwenu, na taarifa ninayotaka kuleta kwenu ni juu ya taarifa ya CHF au bima ya afya iliyoboreshwa. Mtakumbuka hapo zamani tulikuwa na CHF, ile bima ya afya ambayo tulikuwa tunalipa 15,000. Sasa bima ile ya 15,000 tulikuwa tukilipa, tulikuwa tunaruhusiwa kutibiwa kwenye kituo cha afya au kwenye zahanati pale ulipo kijijini. Kwa lugha rahisi, haikuwa na rufaa. Lakini sasa tuna CHF mpya ambayo imeboreshwa. Unakata CHF yako kwa shilingi 30,000 na watu watakaotibiwa ni watu 6, kwa maana ya baba, mama na wategemezi 4. Kwa hiyo hawa watu 6 hawa watatibiwa kwa 30,000. Lakini tofauti na ile ya mwanzo, ya sasa ni kwamba ina rufaa, kwamba ukiwa kwenye zahanati na unahitajika kupata rufaa, unafanyiwa rufaa kwenda kwenye kituo cha afya, na ikionekana inahitajika uende mbele zaidi, unapelekwa kwenye hospitali ya wilaya, na bado ikionekana unahitaji kwenda zaidi, unapelekwa mpaka hospitali ya mkoa. Kwa hiyo ile ya mwanzo ilikuwa inaishia kama ni zahanati, ni zahanati tu, na huwezi kutoka nje ya zahanati ya pale ulipo. Lakini hii ya sasa sio tu inakupa fursa ya kuwa na kwenda hadi mkoa, lakini pia inakuruhusu kutibiwa popote ndani ya wilaya. Sehemu za kujiandikisha ni ofisi za vijiji na ofisi za kata. Huko ndio mahali ambako unapasa kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo nirudie tena kwa kumaliza, nitoe wito wananchi tujiandikishe, tuhakikishe sote tumejiandikisha kwenye bima hii iliyo.